Naam, mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya kipindi cha Talanta na Sanaa awamu ya pili, ambapo siku ya leo tuko naye mchambuzi wa masuala ya kisiasa, mkufunzi na mwamuzi katika benchi la drama pamoja na music festival kwa lugha ya Kimombo, anafahamika kama Lucas Baraka. Na kwa awamu hii, kunradhi, tunazungumzia swala zima la ni vipi talanta zinaweza kutambuliwa, na wakati talanta zinapotambuliwa basi zinapaswa zifanyiwe nini, kwa sababu pia tunataka mchambuzi wetu aweze kutueleza madai ya kuwa kuna watu ambao wameanzisha shughuli za mchakato wa kukuza talanta, wanasema hivyo, lakini badala yake wanawatumia wale watoto ambao wamewaleta katika zile wanazoziita academy na makundi tofauti tofauti kwa manufaa yao wenyewe. Nazungumzia kuingiza pesa mfukoni, wakisema kuwa wapo na vijana, yani wanatoa pesa kwa wafadhili kwa manufaa yao wenyewe. Kwa hiyo tunapozungumzia ukuzaji wa talanta, pia kuna utapeli na ujanja mwingi na ukora ambao unafanywa na watu tofauti tofauti. Nataka pia tuweze kulizungumzia swala hilo, lakini tuanze kabisa na swala la wewe umeweza kutueleza kuwa uliweza kuwatambua vijana ukawaleta pamoja na ukawaambia wacheze mpira. Sasa unawawezeshaje wao kuweza kuzikuza talanta zao, na maoni yako ni gani, yani maono yako ni gani katika ukuzaji wa talanta hizo ambazo umezileta uwanjani ukasema chezeni soka?
Naam, labda nitasema kwamba haikuwa rahisi kwa sababu wale vijana walikuwa wanahitaji pia kufanyiwa mentorship program, kuwasaidia katika life skills zao na kadhalika. Kwa hiyo nilikuwa na kuongea kwingi zaidi ya wao kucheza soka, lakini kile kitu ambacho nilichogundua ni kwamba ni vijana waliokuwa na motisha, ni vijana ambao walikuwa wanapenda kufanya kile kitu ambacho wanachokifanya ambacho ni football, kwa sababu ilikuwa saa 12 ukiambia zoezi wapo, jioni wapo. Kwa hiyo hapo hapo ndo nilipofikiria nikaja na klabu ya kwangu ambao naita TV Stars at Chapter, ambao niko na vijana zaidi ya 26 na wasichana zaidi ya 16, 18 hapo, ambao wote nawakuza katika talanta ya football na wanafanya vizuri, kwa sababu katika timu yangu utapata kwamba tumeingia fainali karibu 10 na nimepoteza fainali moja peke yake, na sasa hivi niko katika mashindano mengine ambayo kwa sasa hivi tuko kwenye hatua ya robo fainali. Kwa hiyo nitasema kwamba vijana wanafurahi, na mimi nafurahi kuona kwamba wale vijana wanapenda kile kitu ambacho wanachokifanya, kwa sababu ni talanta ambazo zipo, ila ile guarantee sijui kwamba nitaweza kuwashikilia mpaka lini, kwa sababu pia wanahitaji kuwa na wanatakana kuwa na maisha pia nani ya baadaye za siku za usoni, na ni lazima pia tuweze kufikiria kwamba hizi talanta zinaweza kuwasaidia vipi kuleta something on the table, to put something on the table, ambao pia sijajua itafikia wapi ama ni lini ambapo tutaweza kufikia malengo ambayo vijana wako nayo.
Kama unavyojaribu kudadavua, kwanza kabisa kwa niaba ya Talanta Mwanza Media nikwambie kongole kwa vijana wako. Yes, wafikishie salamu kuwa kipindi cha Talanta na Sanaa kwanza kinawatambua. Na wakati unatujuza kuwa wao wamefika katika awamu ya robo finali, sisi kama Talanta Mwanza Media tunataka kuwapatia changamoto moja. Tunataka waweze kufika fainali. Waweze kufika fainali. Wakishafika fainali, hiyo taarifa iletwe katika meza ya Talanta Mwanza Media, alafu tutawapatia fursa ya kuweza kuficha hiyo fainali. Nitaongea na waelekezi wangu ambao wako nyuma ya kipindi hiki kuhakikisha kuwa kinapeperuka kutoka maeneo haya ya Pride Inn, ili tuweze kufika pale tuweze kuipatia vijana wale kipaumbele endapo watafika katika fainali. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni moja kati ya njia ambazo kipindi cha Talanta na Sanaa kinajaribu kuzifanya ili tuweze kukuza talanta pamoja. Ni moja tu kati ya mchakato ambao tunaweza kuufanya. Ukiweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii utaona tuliweza kutoa nakala fulani ambayo inaeleza vipindi ambavyo vinafanywa ndani ya runinga ya Talanta Mwanza Media, na nambari ya kwanza kabisa tukaweza kuweka kipindi cha Talanta na Sanaa. Hiyo inamaanisha kuwa tumepatia talanta kipaumbele zaidi. Kwa hiyo uko pale kitongojini, uko mahali popote pale unajihusisha na masuala ya talanta, basi unapoangalia Talanta Mwanza Media wewe umefika nyumbani. Kwa hiyo zidi kuongea nasi, unaweza kuweza kuwasiliana nasi zaidi, unaweza kutupigia simu, kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia nambari ambazo tumeziweka pale pamoja na jina letu La katika mitandao ya kijamii inayofahamika kama Talanta Mwanza Media katika mitandao yote ya kijamii isipokuwa mtandao wa TikTok ambao tumeweza kuandika Talanta M Media. Tufuatilie pale. Tunakujia kutoka katika hoteli ya Pride Inn. Basi Bwana Lucas, wewe umeweza kueleza kuwa zipo changamoto so wewe kama mkufunzi unapitia, na pia nataka kuweza kutambua changamoto hizi za resources ambazo unapitia zinahusiana pia na changamoto ambazo kuna baadhi ya watu wanasema kuwa jamii hasa ya Kiafrika haijapokea sana, yani haijaweka imani yake katika talanta, kwa sababu wengi wanasema kuwa kuna ukosefu wa wale kwa lugha ya Kimombo tunaoita role model. Mtoto anacheza mpira kwao, anaambiwa unacheza mpira uwe kama nani, si fulani anacheza ako hapa mtaani, unaambiwa wewe una sijui fanya nini uwe kama nani. Unaweza kupigana vipi na dhana kama hizo ambazo zinatoka moja kwa moja katika jamii?
Ni kweli ni ngumu, ndo maana nilipotangulia pia kusema, alisema kwamba napeana watoto mentorship program sana, kwa sababu lazima uwabadilishe mentally, uweze kufikiria tofauti, uweze kufikiria kwamba inawezekana siku moja. Sio lazima kwamba kama kuondoa hiyo dhana potofu na kuhimiza vijana kufanya bidii zaidi katika klabu yangu na kuwapatia matumaini kila siku kwamba chochote kile kinaweza kutokea. Lazima tuweze kuwa tayari, lazima tuweze kujiandaa. Opportunities ziko nyingi, ila nafikiria kwamba ni kwamba swala la michezo alipewe kipaumbele sana, iko very selected kwa watu wachache sana ndio unapata wanaficha katika labda hizo platform kubwa za michezo, lakini kama kunaweza kuwa na nafasi ya kushowcase hizi talent kila mara kila wakati, naamini kwamba vijana watakuwa na motisha zaidi. Mimi lengo langu ni kwamba nione vijana watatu, wanne ama 10 ambao wametoka katika Kwale County, wametoka vijijini pale na wakaenda katika soka ya kimataifa ama soka za kujulikana ama soka ambazo zitakuwa zinawapatia malipo pia katika maisha yao.
Na pia unapogusia soka la kimataifa unanikumbusha watu ambao wamekuwa na majina makubwa kama kina Musa Otieno pamoja na wakufunzi mbalimbali ambao wameweza kujitoa pakubwa kuhakikisha kuwa kwa njia moja ama nyingine wanaleta mchango katika talanta za Kiafrika. Je, umeweza kujihusisha na watu wale, kwa lugha ya Kimombo tunasema kupartner nao, ili kuhakikisha kuwa unajaribu kuwasongeza hawa vijana wenye talanta karibu na watu wenye historia kama zile? Umeweza kulijaribu hilo, na kama umelijaribu basi umelijaribu na watu gani wenye majina tajika ambao wamejihusisha katika michezo mbalimbali hata nje ya taifa la Kenya?
Najaribu sana kutafuta hizo connection na nafurahi kwamba niko na mawasiliano mazuri sana na aliyekuwa coach wa Harambee Stars, assistant coach Musa Otieno ambaye ni mwasisi mkuu wa Kick Off to Hope Kenya, na nafikiria kwamba ameona mengi kimataifa. Kwa hiyo najaribu kumwangalia, kumfuatilia kila siku na kumjulisha pia yale ambayo nayafanya kila siku, na nashukuru kwamba aliwahi kuja kutembelea akaleta soka clinic katika eneo letu, akaangalia talanta za vijana. Kweli mwenyewe alikiri kwamba hajawahi ona talanta kubwa kama zile ambazo alizoziona katika eneo hili, lakini tunahitaji wengi zaidi, tunahitaji hizo kliniki nyingi zaidi za soka ili kwamba hawa vijana waweze kuonekana. Na kama vile media kama sasa hivi vile ambavyo tunavyoongea, angalau mmetupatia nafasi, umejua kwamba kuna TV Stars, kuna vijana ambao wanacheza mpira mashinani huku ndani. Tunahitaji kwamba media pia kuangazia, kwa sababu wako na nafasi kubwa ya kufanya kwamba kila kitu kiweze kujulikana. Hizi talanta zipo. Musa Otieno amekuwa mmoja wapo ambaye amekuwa mfadhili kwa kiwango fulani, nimepata jazi kwake mara moja mpira. Kwa hiyo tunahitaji, kwa sababu ndugu Francis, huwezi amini kwamba mpaka leo katika enzi hizi ambazo tunazoishi unapata kwamba yuko kijana anakuja uwanjani lakini hana kiti za mpira ile, ana kiatu, ana shin guards, ana chochote kile, lakini kwa sababu anapenda soka na kwa sababu pia uwezo wetu ni mdogo, utafanya nini?
Nataka pia tuweze kuangalia katika nafasi ya ukufunzi, japo mwelekezo wangu anajaribu kuniambia nafaa nizame, lakini namwambia niongeze dakika angalau mbili alafu nitazama niweze kuzuka tena. Kabla tuweze kuzama, nataka uweze tu kutueleza, tunazungumzia soka, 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 soka. Nitasema kunradhi kwa sababu wewe uko na ufahamu mkubwa kuhusu soka, lakini pia Tukiangalia katika kaunti ya Kwale, kama kuna kaunti inaweza kuizungumzia ambayo imepatia kipaumbele mchezo kwa mfano wa volleyball ni kaunti ya Taita Taveta peke yake. Je, shida iko wapi? Kwa sababu tunapozungumzia talanta tunazungumzia soka peke yake. Tunapozungumzia talanta tunagusia soka peke yake. Kidogo katika kaunti zingine hapa pwani wameweza kuipatia kipaumbele sanaa ya uogeleaji pia. Wameweza kupatia kipaumbele sanaa ya sarakasi pia. Lakini hii sanaa ya volleyball, michezo ya vikapu, hoki haijapewa kipaumbele. Haimaanishi kuwa hakuna hao wachezaji. Na natambua kuwa hii michezo ni michezo ambayo ina gharama kubwa katika kuweza kuifanikisha. Lakini ni kipi ambacho tunafaa tufanye sisi kama sisi? Kabla ya kuweza kuzama, pia tutazungumzia swala la serikali. Je, serikali mkono wake ni upi katika kukuza hizo? Lakini kabla tufike kwa serikali, sisi kama jamii tunafaa tufanye nini katika michezo hiyo?
Sasa unajua soka labda itazungumziwa sana kwa sababu ni kitu rahisi. Ukiwa na mpira uwe na una chochote kile bado mnaweza kimbizana uwanjani. Lakini tunapoongea kuhusu hoki, kila kitu kinahitaji kununuliwa, kwanza zile stick kile na ni gharama. Tukiongelea kuhusu uogeleaji, labda tunahitaji swimming pool nzuri za kujifundisha na labda pia ni gharama kuzipata. Tukiongelea kuhusu volleyball the same, unapata kwamba zina gharama zake ambazo ni kubwa kwa kweli. Ila ukiangalia Mombasa County kidogo ilikuwa imejikuza sana kuhusu mambo ya taekwondo. Utapata kwa kuna ndondi, ukienda KPA Hall kule unapata kwa watu wa masumbwi wanacheza pale, unapata kwamba facilities zipo, taekwondo unapata ziko kwa kila area. Lakini Kwale County kidogo labda tumezembea ama kuna kitu hakijakuwa sawa. Kwa unapata kwamba kila anayekuja pia kama serikali pia haiangazii nani michezo mingine, watu wanaangalia soka kwa sababu soka rahisi, mpira mmoja labda 2500 ama 3000, kwa mnaweza changa pale mkacheza miguu no, una jazi una nini, mtacheza tu. Lakini hizi zingine zina sheria zake ambazo pia ziko very strict, na wewe kutoka kwamba uanze kujulikana lazima uweze kuwa na kiatu kizuri, kama kwa mfano volleyball, jazi zake pia ziko tofauti sana, kama vile mmesema hockey, taekwondo unahitaji kuwa na jazi ambazo pia ni tofauti. Kwa unapata kwamba hizi talanta zipo na how I wish kwamba kila mtu I mean, serikali ingekuwa inaangalia jambo kama hilo na kusema kwamba kweli hakuna kazi, lakini keep these people busy, keep this youth busy, na uangalie kwamba mtu atajitafuta mwenyewe, mtu ataenda mwenyewe, atakuwa amecheza taekwondo, amefika labda black belt, ataangalia maisha mbele mbele, lakini mpatie nafasi.
Acha tuweze kuzama mpenzi mtazamaji, alafu tutaweza kurudi. Tunataka tuweze kuzungumzia. Nirudi tu Bwana Lucas nikwambie kuwa sisi kama Talanta Mwanza Media tunaamini kuwa ukuzaji wa talanta ni jukumu la serikali na sio ati tunafaa tuwaombe waweze kulifanya. Ndio maana tunazama. Tukiweza kurudi katika awamu ya tatu na ya mwisho ya kufungasha virago vyetu katika kipindi cha leo na mchambuzi Lucas Baraka, tutakuwa tunazungumzia kwa marefu na mapana. Je, serikali imefanya nini na inapaswa ifanye nini katika ukuzaji wa talanta na sanaa? Nikukumbushe tu tuko ndani ya Pride Inn na mie ni wako Andala Francis Dennis, tunakujia moja kwa moja kwa hisani ya Talanta Mwanza Media.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains.